Sisi kwanza kama timu Azam Football Club tuna furaha kubwa sana kuwa hapa Bukoba tayari kwa ajili ya mechi yetu dhidi ya Kagera Sugar. Ni timu nzuri sana ambayo mara zote huwa tukicheza nao kwenye uwanja wao Kaitaba hapa wamekuwa wakitupa mechi nzuri ambayo tuna expect kuiona. Nao watu wengi watakuwa wanajiuliza pengine labda kwa sababu Kagera wako kwenye danger zone, inaweza ikawa ni mechi rahisi, ama pengine kwa tafsiri pengine hawana timu nzuri sana msimu huu. Niwahakikishie tu kwanza, hakuna roba kali, hakuna roba inauma kama roba ya kibaka ambaye anajifunza. Ehe, kibaka ambaye anajifunza kufinya vizuri, maana yake ndio umekwisha, kwa sababu anajua nikimwachia huyu mtu hapa shughuli imeishia kwangu. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba watatoa kila kitu kwa 100%, watapambana ili kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu mbele ya timu kama Azam FC ambayo ukitoa mbali kwamba itakuwa inawatengenezea mazingira mazuri ya wao kuendelea kusalia ligi kuu, lakini pia itawapa hadhi kwa sababu wamefunga miongoni mwa timu ambazo ni timu zinazozungumzwa kama title contenders. Kwa hiyo hatutegemei mechi rahisi kutoka kwao, na sisi tunawaahidi kwamba hatutawapa mechi rahisi hata kidogo. Yaani mwiba ulikoingilia ndio utakapotokea. Karibuni.
Sawa, ni kweli kwamba unaenda kucheza na Kagera Sugar kesho, lakini mawazo yako unawaza Singida.
No, Singida mimi nilishamalizana naye, na bahati mbaya sana ni kwamba tulipoteza hiyo mechi. Ilikuwa
Nikimaanisha ya kwenye nafasi.
kwenye nafasi. No. Nafikiri jambo la msingi kwenye msimamo wa ligi na kila mchezo ambao uko mbele yako wa ligi kuu ni wewe kukusanya alama ambazo unahisi zinaweza kukusaidia. Sharti la kwanza, kama huwezi kushinda mechi usipoteze mechi. Hiyo ni sharti la kwanza. Lakini sharti la pili ni kwamba unatakiwa upambane ili kutengeneza njia yako vizuri kunakoenda. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na Kagera bila kufikiria mtu yoyote. Tunamfikiria yeye Kagera na vile ambavyo tumesoma, tumeangalia kwenye mikanda pengine ya mechi zao zilizopita. Tumejaribu kuvuta kumbukumbu pia ya mechi ya mwisho tulivyocheza hapa ilikuwaje. Tuliondoka tukawachia majonzi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba na wao wanatamani kuona sio jambo ambalo linajitokeza tena kwa mara nyingine, lakini pia wanaendelea kufufua matumaini yao ya kusalia ligi kuu, kwa sababu kwenye nafasi ambayo wapo sio nafasi ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo hatutegemei mechi nzuri again kama ambavyo hatutegemei mechi rahisi kama ambavyo nilisema mwanzo. Zaidi tunajua kwamba itakuwa ni mechi ngumu sana ambayo itakuwa na ushindani wa aina yake. Kuhusu Singida,
Nini kinakupa jeuri ya kwamba utafanya vizuri kesho, ikiwa kwenye mechi mbili tatu ambazo umetoka kucheza umeonekana kuwa na kiwango tofauti, mbali na kufungwa, pia kiwango kilichoonyeshwa hakikuwa kiwango ambacho kimezoeleka kwa Azam?
haja ya kwanza ya msingi ni kwamba kila ligi ikianza na inavyoendelea, Azam FC wanatajwa kama miongoni mwa title contenders. Kwa hiyo hiyo ni sababu tosha. Sisi ni timu kubwa, we are very very big team in Tanzania, na tuna technical bench ambayo inajielewa, tuna wachezaji ambao wako determined. Mechi hizi mbili ambazo zimepita ambazo tumepoteza, sidhani kama ni mechi ambazo zinahitaji mjadala mrefu sana, kwa sababu kabla ya kuangalia sisi tumekimbia mbio kiasi gani, waangalie na hawa ambao walikuwa wanatukimbiza wana uwezo gani wa kwenda hizo marathon ambazo tulikuwa tunaenda. Kwa tulikutana na timu mbili kwenye mechi mbili ngumu ambazo zilikuwa na heka heka nyingi za safari, uchovu na vitu vingine vya hapa na pale, ambavyo obvious tunaenda kwenye mechi ukiwa unajua ni 50 kwa 50, lolote linatokea, ni either mimi au wao. Ndio kitu pekee ambacho kilitukwamisha kwenye mechi hiyo. Lakini hizi mechi zote ambazo zinafuata hapa na mechi ambazo zimepita kabla ya hizi mechi mbili ni mechi ambazo tulikuwa comfortable sana, tumecheza tukiwa vizuri na tulipata matokeo ambayo mashabiki wetu walikuwa wanategemea kwamba tutapata. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mchezo dhidi ya Kagera tukiwa na kitu kimoja tu, kwamba sisi ni timu kubwa, ndio maana tunakwenda na hiyo confidence mbele ya Kagera. We are very sorry kwamba wako kwenye wakati mbaya, wako kwenye wakati mgumu, lakini we are very very sorry kwamba hatutawaacha.
Ni kweli kwamba mmeshapoteza matumaini, mmeshapoteza malengo mliokuwa mmejiwekea msimu huu?
Yes, malengo ya msimu huu hayajaenda kama ambavyo tulikuwa tumepanga, kwa sababu FA Cup tulishaondoshwa, lakini kwenye ligi kuu pia mnaona gap ambayo iko baina ya anayeongoza ligi, anayefuata na sisi kwenye nafasi ya tatu. Lakini pia kuna wale ambao wanapambana kutamani kupanda kwenye nafasi ambayo tupo. Kwa hiyo kwa msimu huu we give up kwamba hatuko kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu, wala hatuko kwenye ubingwa wa FA, wala hatutacheza fainali kwa sababu tulishaondoshwa. Tunacheza mchezo huu wa ligi kuu, tukitoka hapa tunakwenda Zanzibar kwa ajili ya michuano ile ya Muungano, na baada ya Muungano tutarejea kumaliza mechi zetu za ligi kuu ambazo zimebaki.
Objective ambayo tumeiweka as a team ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kuanzia mchezo huu dhidi ya Kagera Sugar, itakuwa imebaki mechi tatu za ligi kuu, na baada ya hapo tunakwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya Muungano kule Zanzibar ambako tunakwenda. I hope watu wataleta timu, hawatakimbiza kama mara zote. Na tukitoka hapo tunarejea tena kwenye ligi kuu ili kuhakikisha kwamba tunashinda hiyo michezo yetu. Kwa hiyo inawezekana tumefeli kwenye lengo la kwanza, lakini lengo la pili ni ile ambalo tunaliweka na tunaliendelea kwa discipline ya hali ya juu.
Kagera Sugar tunatarajia kichapo cha aina gani kutoka kwa Azam?
Yeye ajue tu kama anakutana na timu kubwa, na ndio maana nimetanguliza samahani kwamba wako kwenye wakati mbaya, lakini samahani zaidi kwamba watakutana na wakati mgumu ambao hawatategemea kukutana nao.
Ibwe la mwisho. Kwa hiyo sasa hivi matumaini ya Azam yamehamia kwenye kombe la Muungano, sio makombe ya
Na no. Mashindano ya Muungano yako kila mwaka na ni mashindano ambayo timu yoyote ambayo iko ligi kuu inayoshiriki, wako Singida kule, wako JKU, wako KMKM, wako Yanga, wako na timu zingine zote. Kila timu ambayo imeenda kule inategemea kufanya vizuri. Kwa hiyo don't expect mimi nikwambie kwamba tunakwenda kule, tutakwenda tutapigwa mechi mbili afu tutarudi. Sisi tunakwenda kucheza mashindano, tunaenda kuyashiriki na tunataka tushiriki kwa kiwango kile ambacho waandaaji wana expect kutuona tukiwa tunashiriki mashindano hayo. Baada ya hapo tunarejea kumaliza mechi zetu za ligi kuu. Tunajua kuna watu wana pointi zetu 9 huku na zenyewe tutazichukua, tufunge ligi kwa kishindo, alafu tuanze maandalizi ya kuelekea msimu ujao ambao tunaamini utakuwa ni bora zaidi ya msimu ambao umepita.
Hatuna historia nzuri sana ya kushinda dhidi ya Azam, lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri amekuja kipindi ambacho tunahitaji alama tatu kuliko kitu chochote. Tumekuwa na historia nzuri tangu Juma Kaseja kafika kama kocha mkuu. Tumeshinda mechi dhidi ya Coastal Union ambayo ilikuwa na tension kubwa kama hii ya Azam. Kwa hiyo niwaaminishe na kuhakikisha kwamba mashabiki wafike kwa wingi siku ya kesho tarehe 19 ili waweze kushuhudia tena ushindi mwingine, ushindi ambao utakwenda kuibua tena matumaini kwa Wanakagera. Tuko katika kipindi ambacho tunahitaji alama tatu kuliko kitu kingine chochote, na bahati mbaya Azam naye pia yuko nafasi ya tatu sasa hivi, yuko na alama 51, lakini wa chini yake ni Singida Big Stars. Singida Black Stars yuko na alama 50. Kwa naye pia ana tension ya kuikosa nafasi ya tatu. So ni mchezo ambao utakuwa na tension ya aina yake, lakini tunachozungumza sisi ni kwamba tunahitaji ushindi kuliko kitu chochote kile. Kwa ni waaminishe mashabiki wafike tu. Viingilio ni vile shilingi 3000 VIP na shilingi 1000 mzunguko. Ni fair kabisa kwa ajili ya kuweza kutusapoti na kuhakikisha kwamba tunabaki ligi kuu.
Mchezo uliopoteza uliopita wa FA, hakuna namna ambavyo unafikiri unaweza kaathiri hapa au unaendeleza ile kalamu ya kwamba nyumbani atoke mtu?
Hapana, hapana. Kwa bahati nzuri tumecheza dhidi ya Singida. Singida ambaye pia ni mpinzani wake au ni mshindani wa Azam. Kwa quality ambayo tumeonyesha dhidi ya Singida, naamini tukizidisha tu kidogo tutakuja kumpa changamoto pia Azam. Kwa hiyo mchezo ule dhidi ya Singida tumeutumia kama mchezo wa kujipima ni wapi ambapo tumesimama katika level ya kiushindani. Kwa naamini sana level yetu ambayo tumefikia sasa hivi, Azam si timu ambayo inaweza ikaja ikatuteteresha siku ya kesho.
mchezo huu. Pengine Mazanzala umebeba matumaini ya namna gani kuhakikisha Kagera Sugar inabaki ligi kuu?
Ya, ni miongoni mwa michezo minne ambayo imesalia na ni must win game. Hapa tulipo tunahitaji kushinda, hatuhitaji alama yoyote zaidi ya alama tatu. So ni namna gani utaona mchezo umekuwa na tension kubwa, wachezaji, technical staff, hata KRFA pia wenyewe viongozi wa chama cha soka mkoa wanahitaji timu ibaki kwa ajili ya mustakabali wao.
Tangu kuja kwa kocha Kaseja tumeona mabadiliko makubwa sana. Unafikiri Kaseja ndo mtu sahihi yupo kuivusha Kagera Sugar?
Tulimhitaji Juma Kaseja hata kabla ya muda wa kumtangaza, na ni mtu sahihi kwa wakati huu. Haijalishi tunapitia nini, lakini kwa future ya Kagera Sugar tulimhitaji mtu kama Juma Kaseja, na kwetu sisi tunaona 100% amefiti katika plani zetu. Kwa hiyo hatuna mpango wote na Juma Kaseja zaidi tu ya kuendelea kumwamini na kumpa airtime nyingi ya kutosha.